Bando la kicheko.
Ladies and gentlemen, are you ready for the next show? Show your love for this boy, an amazingly talented Edward DECOMIC. Put some energy, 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 energy. Pigeni makofi, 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 makofi. I can't hear. I can't hear. Makofi, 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 man.
Ni chaguo lako, chaguo lako.
Twende.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali.
Huyo ni chaguo lako. Kwa nini nakwambia wakati unajua ni chaguo lako? Kiherehere hiyo anatoa wapi? Huyo, yani ukiona mtu anakwambia huyo ni chaguo lako, anakulazimisha. Huyo, it's like anakufokea, huyo sio mwingine, huyo, huyo. Ndio ni wa kwangu, kwa nini uniambie? Kabla sijaanza kuzungumza nadhani suti mnaielewa, si ndio eh? Kwa hiyo natakiwa niseme tu oe. Kiukweli, japo anasema oh, wasanii tusijipambanue, wewe nani? No, Mimi nasema ni chama gani? Kiukweli mimi napenda Chadema ingie madarakani, lakini baada ya Magufuli kumaliza muda wake. Niko sawa, ni mapenzi yangu. Kwa hiyo yani kuna mtu alikuwa haamini. Alafu baadaye akasikia tena kumaliza muda wake akatabasamu. Hebu jipigie makofi kuwa paka saa hizi muda huu unasubiria kucheka. Utachomwa bro. Siku ya mwisho unaulizwa, hujatenda dhambi yoyote, ila kuna siku uliambiwa piga makofi ukupiga, ingia motoni. Shauri yako, utii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Leo sitaongelea vitu vingi, nitaongelea vitu vichache alafu niondoke. Mara nyingi nikija stejini naongelea familia sijui nini, lakini leo sitaongelea hivyo vitu. Kwetu sisi tuko wanne tu. Brother anaangalia, amesema ongelei kwa huyu. Sitaongelea kwetu. Tumegawanyika wawili wawili, yani nina dada wawili, kaka wawili. Dada zangu wawili wameshaolewa, mi bado. We sio hivyo. Sijaoa. Brother ananiangalia, hey, kumbe hajaolewa. Watu wapotezi muda. Nakwambiaje, watu wapotezi muda. Takwimu zinasema hivi. Ndani ya dakika 17 wanawake 203 Tanzania wanapata mimba. Dakika 17 kuna watu somewhere saizi wanapata mimba. Yaani kuna mtu aamini kakaangu nimemwacha nyumbani. Mpigie simu. Hello brother, uko wapi? Unafanya nini? Takwimu sio mimi. Lakini kiukweli unaweza ukanijaji vibaya, lakini sijui, utajua mwenyewe. Nadhani kuna watu wanatakiwa waendelee kupata mimba, wanafunzi. Na kinachowafanya wanapata mimba ni chips yai pamoja na Fanta Passion. Ingekuwa chips yai hamna shida, ila Fanta Passion. Wewe, siwatetei lakini naongea ukweli. Brother, ushakutana na Fanta Passion inatoa jasho hivi? We, Fanta Passion iunganishwe na chips yai. Brother, mimi mwenyewe nikipata mtu akanipa chips yai kila siku, nakaa ndani nalea familia natulia. Chips yai, we, zunguka dunia nzima huwezi pata chips yai. Chips yai ni Tanzania peke yake. Maana ni chips na yai inachanganywa zege fulani. Alafu unamwambia umeshapanda boda boda, pitia. Mtu huyo anakuja nayo. Wangapi walikuwepo leo wakati Magu anafanya nani hapo uwanjani? Hamna mtu alikuwepo? Sawa, tuachane na hiyo habari. Maana mimi mwenyewe sikuwepo. Lakini nataka tushauriane. Hivi kwa nini viongozi wetu misafara yao ina spidi sana? Wanawahi wapi? Sawa, kuna watu ambao wanahitaji kuwahi. Waziri wa fedha anawahi kutoa mishahara, mwacheni awahi, ongeza spidi, kanyaga, pata ajali. Lakini waziri wa kilimo unawahi wapi? Mahindi miezi mitatu, tulia. Waziri wa mifugo. It's like kuna sehemu ng'ombe anajifungua, ndio waziri.
Jamani msirekodi, jamani msirekodi. Unawahi wapi? Nenda taratibu utafika. Tukipata nafasi ya kushauri viongozi tuwaambie, jamani punguzeni spidi. Hiyo spidi mnaotumia sisi tukitumia kwenye sanduku la kura hamtapata kitu. Sijui namchagua nani na tiki naondoka. Si ndio mnavyotufanyia? Sawa, haya ni vitu ambavyo mimi napenda kuzungumzia. Na siwezi kumwamini kakaangu. Huwaga nasemaga kila siku. Siwezi kumwamini na sitaka nimwamini. Kakaangu ni mchoyo bana. Hakuna mtu mchoyo kama kakaangu. Ananunua Pepsi anaweka kwenye chupa ya chai. Akimimina hivi unashindwa kuelewa mbona chai inatoa povu? Kumbe ni Pepsi. Hey, watu ni wachoyo jamani. Tukazisifia nyanya. Oh, nyanya zimepambana, zimekuwa bei sawa na maepo. Kumbe limao ilikuwa linatuangalia tu, amnijui. Na limao nalo likapanda bei. Brother, ukinikuta mahali napata supu, usiniulize. Limao sasa hivi moja ni 1000. Ila foma limao ni 500. Ukiona supu yangu inatoa povu, tulia. Hey, nunua sabuni na limao ndani, weka kwenye supu. Kunywa. Na mtu asikwambie kitu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Watu wamesikia piskali wamekuja hapa. Kuna mtu namuona tangia mwanzo anajaribu kutafuta hizo pieces ziko wapi aunganishe. Sijui kama umeziona, mimi mwenyewe bado sijaziona, nazitafuta. Tuendelee kuzitafuta. Mama yangu na yeye pia ni sitamalizia sababu yeye neno peace hana, ila yeye ni mkali. Wangapi mama zao hapa ni wakali? Wako wangapi? Nyosha, nyosha, nyosha tuone mamako ni mkali. Sasa jumlisha ukali wa mama zenu wote ndio unapata ukali wa mamangu. Mamangu ni mkali to the point that anaweza mfokea mwizi. Wewe unaweza kumfokea mwizi? Umevamiwa mwizi kaingia ndani. Hey, taratibu msinivunjie vikombe. Namsikia baba anambia mama ino sikiliza ni wezi. Hata kama ni wezi, hata kama ni wezi. Wewe ni mzazi mkali. Watoto wa siku hizi wanapata bahati. Mzazi anapata bahati ya kumtoroka mtoto. Mwangalie anafanyaje? Anafanya, mgeuzie kule. Mama yangu mimi aende kazini akutoroke. Wewe ndio utamtoroka. Akiamua kutoka ni anatoka. Siku fulani nikang'ang'ana, mama twende wote, twende wote. Kumbe ilikuwa Mei Mosi. Akanichukua saa 2 asubuhi, kanishika mkono. Twende, si unataka uende na mimi? Twende. Kanizungusha kuanzia saa 2 mpaka saa 11, masaa 9 bila kula. Hivi ulishakaa na njaa mpaka njaa inapata njaa inaondoka. Pigwa na njaa vibaya mno. Njaa ikaamua iende zake. Ulishakuona wale watu wanachoma mahindi barabarani? Unashikwa na njaa mpaka unaona mbona ni mishikaki. Alafu kwa nini wazazi wetu wakiwa wanatembea na wewe akikushika mkono hivi? Yaani akikuangalia hivi, majibu yote yako kwenye sura. Yaani ulikuwa unalilia mahindi, alafu amekushika hivi. Mama nataka mahindi. Unajikuta tu unamsalimia, shikamoo mama. Kwetu sisi tumekuwa hatujawahi kuzira. Nafasi ya kuzira tulikuwa hatupewi. Majirani zetu wanazira, wakina nane wanazira. Nikaona kuzira ni kitu kizuri, wacha nijaribu. Siku fulani, maana mamangu anapenda kupika wali, ni mtu wa Dar es Salaam. Nikasema sitataka kula wali. Kapika wali katenga, Edward njoo kula. Ah mama bana mimi sili wali bana, mambo gani kula wali kila siku. Mama akaniangalia tu. Ah bana mama mimi nitakula ukoko. Eh? Ungesema uli wali, hivi wali na ukoko ni vitu tofauti eh? Jamani mimi muda wangu nadhani umeisha. Tua. Eh? Bado? Bado dakika ngapi? Sawa. Ngoja twende taratibu. Bado dakika ngapi? 10. Si ndio eh? Maana hata ukienda benki unatumia muda mrefu kukaa. Kuna benki fulani nilienda, hiyo benki sitaitaja sababu ni brand ya watu. Ila ile benki ni nzuri jamani. Nimekaa kwenye foleni hivi. Nahitaji ku withdraw 10,000 tu. Nilikuwa sina hela kipindi hicho. Nafika kwa tela. Tela hata hajahangaika sijui mambo ya kusaini karatasi wala nini, akatoa tu kwenye mfuko wa shati, shika nenda. Oya, mimi nawashukuru sana kwa kuja. Asanteni kwa kusupport comedy. Muda wangu umeisha. Good night.
Tupo club tuna party, tukirudi geto ni kiboro cha ugali.
Thank you.
Bando la kicheko.